Soma katika Wakorintho wa pili 9 mstari wa 14, Paulo anasema ninyi watu wa Makedonia walikuwa na shauku kubwa wakimwombea kwa Mungu, maana Mungu aliwapa watu wa Makedonia neema iliyozidi, extraordinary grace. Mtumishi wa Mungu, Bwana amekupatia neema iliyozidi, na ndiyo maana unamtumikia Yesu, lakini nimekuona ukiwa ni mkarimu kwa ajili ya kuwahudumia watu. Mungu akubariki sana. Nirudi nipende kusema machache, sitaongea mengi, nitaongea machache tu kwa ninyi ndugu zangu ambao kwa neema ya Bwana, maana ni neema ya Bwana ameweza kuwafikisha mpaka mkahitimu, wengine level ya stashahada na wengine level ya shahada. Jina la Bwana libarikiwe milele na milele. Tumsifu Bwana Yesu Kristo milele na milele, amina. Ni kwa neema ya Bwana. Na nikuambie, wakati Mungu anaumba hii dunia, palikuwa na sayari zingine ambazo zilikuwa na watu ambao wangelitosha kwa ajili ya Bwana, lakini Mungu akahitaji kutuumba sisi kwa mambo mawili: kumwabudu na kumtumikia. Mambo mawili, kumwabudu na kumtumikia. Na katika kumwabudu ndio maana asema kumcha Bwana ndio mwanzo wa nini? Wa hekima. Na kumjua mtakatifu ndio anasema ndio ufahamu au ndio akili. Yaani aliye na akili anamjua Mungu, na ambaye anayemcha Mungu, hiyo ndio hekima. Na Bwana amewapatia hekima, Bwana amewapatia akili, Bwana amewapatia na maarifa na ujuzi, ili muweze kumtumikia Bwana na muweze kumwabudu Bwana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na ndio maana mlipokuwa mkieleza hapa, mmeeleza vizuri sana kwamba mmejifunza katika elimu ya mambo ya kiroho, mambo ya kujifunza neno la Mungu. Niwaambie wapendwa, neno hili ukilisoma vizuri, ukalitafakari vizuri, kama ambavyo nilikuwa naangalia hapa, nitasoma mafungu machache, nimesema muda wangu ni mchache. Kabla sijaeleza katika mustakabali wa mambo ya kiserikali, nitaka kuangalia tu katika sehemu moja tu pale katika kitabu cha Joshua. Joshua kuna kitu anaeleza pale baada ya Musa kufariki. Musa amekufa, Joshua anakabidhiwa majukumu, na anapokabidhiwa majukumu kuna jambo hili ambalo napenda niwaambie watumishi wa Mungu ambao wamehitimu leo. Ni pale katika Joshua 1 mstari ule wa 5 anasema, niende mstari wa 6. Mungu anamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, kwa kwamba nitawapa. Ninawasihi wahitimu, muwe watu hodari na moyo wa ushujaa. Nikwambie, mtu hodari mwenye moyo wa ushujaa anathubutu kufanya mambo yasiyowezekana. Unafanya mambo yasiyowezekana. Maana tunaposema habari ya Mungu, Mungu halinganishwi kitu chochote. Mungu ni wa pekee. Kwa hiyo mfanye mambo yasiyowezekana. Ndio maana yale ambayo watu wanasema hilo haliwezekani, lakini kwa sababu wewe ni hodari na moyo mkuu na uzuri, nitakwambia ili uwe hodari. Tuendelee, anasema, anarudia tena fungu la 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, ili upate kufanikiwa kuendako. Niwaambie, Bwana amewachagua ili mkamtendee kazi, muweze kuelimisha hii jamii. Lakini niseme maneno ya mwisho kabisa ili niweze kumalizia. Mnapowalea kijamii, muendelee kuwafundisha kiuchumi, ili hawa watu waweze kutegemeza kwanza familia zao kiuchumi, alafu wawategemeze wahitaji, lakini waweze kulitegemeza kanisa.
Shughuli mbalimbali. Maana ukisoma Kutoka 25 mstari anasema siku sita fanya kazi, na Mungu mwenyewe alifanya kazi. Kwa hiyo na hawa mnaowalea hakikisheni wanafanya kazi, na vile vipato wanavyopata wafundisheni waweze kumrudishia Bwana zaka na sadaka, ili kazi ipanuke iendelee. Lakini wakati huo na serikali nayo iweze kupata kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi, ikiwa ni ulinzi, ikiwa ni barabara, mahospitali na huduma mbalimbali zinawategemea hawa kama nguvu kazi. Na Mungu ametuweka kwa ajili ya huduma zote hizo, wasaidieni sana. Mwisho kabisa ni wasihi sana kwamba serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ambayo inayowajali wananchi wake sana, inayowapenda sana, imeendelea kuboresha huduma za elimu, imeendelea kuboresha huduma za afya, tumeendelea kujenga madarasa kwa wingi nchi nzima, tunaendelea kujenga hata mashule hayo, kujenga vituo vya afya, tunajenga mabarabara, tumeendelea kuimarisha hata na ulinzi wetu. Maana haitapendeza watu hawa wakazalisha alafu baadaye watu wakaja pakawa hawana ulinzi. Lakini tunao ulinzi mzuri, tunao miundombinu mizuri, tunao usafiri mzuri, mawasiliano mazuri. Kwa hiyo niwaambie nyie wahitimu wa degree, wahitimu wa diploma, endeleeni kumtumikia Bwana, na kitakacholeta manufaa makubwa zaidi. Unajua elimu tunasema hiyo degree ulio nayo, diploma ulio nayo, tunasema cha manufaa ni kile kilichobaki kinachokufanya uonekane tofauti na hapo mwanzo. Unaweza ukasoma sana, lakini kama hakuna watakachosema kabla hajaenda chuo alikuwa mtu wa elimu hii, lakini leo baada ya chuo amekuja ana maono tofauti, ana njozi tofauti. Kwa sababu nikwambie, kama umesoma na diploma, una degree, tunachoangalia una maono mapya kiasi gani, maono ulio nayo, vision. Maana kuwa na degree na maana kuwa kiongozi, na kiongozi tunategemea awe na maono makubwa kuliko anaoongoza. Kwa hiyo ninyi, kwa sababu Bwana amewajaza hekima isiyokuwa ya kawaida, Bwana amewapa akili nyingi zisizoweza kupimika, Bwana amewapa na maarifa, ninaamini kwamba mnakwenda kuwa chachu ya kuleta mabadiliko huko mnakokwenda, kwenye makanisa yenu, kwenye jamii mtakayoishi nayo, wafike waseme huyu amebarikiwa, yuheri. Jamani, Bwana asifiwe.